Ndugu watumishi, swala mmomonyoko wa maadili ni ajenda sasa kwenye serikali. Swala ukatili wa watoto na wakina mama. Zamani huku ilikuwa kuna mauaji, lakini nasikia siku hizi kumetulia. Mabibi walikuwa wanauawa sana, lakini sasa hizi hali imetulia. Ni kwa nini? Tumesimamia ajenda. Twende tusimamie ajenda ya ukatili kwa watu, kwa wakina mama na watoto wadogo. Twende tusimamie swala mmomonyoko wa maadili kwa jamii yetu. Kuna matendo yameanza kuingia sasa. Makamu wa Rais ameeleza vizuri juzi alipokuwa kwenye kanisa moja. Kuna vitu vinaingia ingia ambavyo haviendani na utamaduni wa nchi hii, sio desturi yetu wala sio mila zetu. Wataka kututoa kwenye ajenda. Tusikubaliane na hivi vitu. Tusikubaliane na hivyo vitu. Na tulianza kuona dalili mbalimbali inapelekwa mpaka mashuleni. Wanaandika vitabu vya ajabu kabisa. Nadhani mliviona. Haviendani na maadili yetu wala haviko kwenye curriculum yetu. Nenda mfanye ukaguzi, maafisa elimu na wakaguzi. Vitabu vya aina hiyo ambavyo havijachapishwa na taasisi yetu ya elimu, havijapitishwa na taasisi yetu, hivi tumike kwenye silabasi zetu, iwe ni kitabu cha ziada au cha kiada. Hivyo vitabu hivyo vile visiingie humo. Mabweni, mabweni, tembelee muone kule mabwenini, hata kama watakuwa girls peke yao au boys peke yao, nenda muangalie, napelekeni utaratibu wa kuona mchana, jioni, usiku, watoto watoto wanaishije. Kaeni na wakuu wa shule wasimamie sana eneo hilo, waimarishe kila eneo kuwa na patron na matron, ili wale wengine ambao wanaingia indirect wasio wakaingia huko bila nyie kujua. Swala maadili, mambo mengi yamejitokeza siku za karibuni, hiyo si ushoga si nini. Wakati serikali inaendelea kufuatilia, tuna NGOs ziko kwenye maeneo yenu. Kuna wengine wanaleta package nyingine inafanya mambo hayo. Baini hayo. Ndugu watumishi, serikalini huko tuna itifaki, hatuishi tu kila holela. Tuna itifaki kama zile zilizoko jeshini. Kwa hata kama ingekuwa waziri mkuu amekuja hapa akasema jenga Nyanshimo, alafu akaja rais akasema jenga Lamadi, mnahamia wapi? Na akishasema hakuna mtu kubadilisha. Yaani itifaki mdogo hawezi kubadilisha kauli ya mkubwa. Kwa kuwa nyie mnakusanya fedha, jengeni soko lenu. Na kama aliagiza kwa fedha hiyo, fedha yote ni ya kwake. Na ndio kwa sababu hapa tunasema Mheshimiwa Rais ameridhia kuleta bilioni 3.5 kujenga ofisi, bilioni 5 kujenga si nini, bilioni milioni 500 kujenga nini. Mheshimiwa Rais kaleta hii. Yeye ndio mmiliki wa pesa. Pesa yote ya serikali inamilikiwa na yeye. Agizo la rais halipingwi na yeyote yule. Mnataka soko jingine, jenga kwa pesa yenu. Na hakuna itifaki ya namna hiyo kupinga maelekezo ya mkuu wa nchi. Hilo tumemaliza hilo, nisione. Na nitakapokuja nataka nione ujenzi unaanza Lamadi. Swala itifaki ni muhimu. Na tumeona kasoro hizi maeneo mengi. Mkuu wa mkoa leo anataka kwenda Itilima. Anampigia simu mkuu wa wilaya Itilima. Nakuja. Afu mkuu wa wilaya Itilima unasema mimi nina ratiba zangu. Hivyo unajitaka wewe kweli? Ratiba za mkoa huu zinasimamiwa na mkuu wa mkoa. Nakuja, nataka nikukute wewe mkurugenzi, mweka hazina, hata kama walikuwa wamesafiri, wako ndani ya wilaya, warudi haraka sana kwa sababu mkuu wa mkoa anakuja. Ndio itifaki ya serikali. Mkuu wa wilaya anakuita mkurugenzi, kesho nataka ni muone hapa mtendaji wa kata wa eneo ABCD, waite wasafiri usiku usiku, asubuhi saa 2 wako kwa mkuu wa wilaya. Ndio itifaki.
Serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga majengo mengine ya utawala katika halmashauri nyingine za mkoa huu wa Simiyu ambazo hazikuwa na majengo ya utawala, likiwemo la Itilima, lakini Busega na maeneo mengine. Lakini pia kuna jengo kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, la ofisi za mkuu wa mkoa ambalo linajengwa katika eneo hili la Nyaumata na liko katika hatua nzuri ya utekelezaji. Kwa hiyo napenda nichukue fursa hii, ndugu watumishi wenzangu, kuwahakikishia kwamba ninyi ni mashahidi, mnaona kwa Kazi kubwa inayofanywa na serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya kufanyia kazi katika maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na ujenzi wa majengo haya, lakini pia serikali imeendelea kujenga miundombinu ya huduma za jamii. Katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeleta fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya za sekondari katika mkoa mzima huu wa Simiyu. Zaidi ya shule mpya 5 zimejengwa, lakini madarasa yamejengwa, lakini maabara zimejengwa na nyumba za watumishi zimeendelea kujengwa. Hii yote ni kuwawezesha watumishi wa mamlaka serikali za mitaa, lakini pia ngazi ya mkoa kutoa huduma za jamii katika mazingira ambayo ni bora na kuwezesha wananchi wetu kupata huduma nzuri zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye ukusanyaji wa mapato katika mkoa wetu, tukianza na TRA kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wetu uliweza kukusanya bilioni 9.9 hadi kufikia Juni 2022. Lakini pia mamlaka hiyo ya TRA imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 9.5 sawa na asilimia 103. Aidha, kwa mwaka wa fedha 22/23 katika mkoa wetu wa Simiyu kwa lengo tuliojiwekea la kukusanya bilioni 10.7 hadi kufikia mwezi Februari hii tumeweza kukusanya jumla shilingi bilioni 6.76 sawa na asilimia 63, na naomba nikuhakikishie tutaweza kufikia asilimia 100 ifikapo mwezi Mei mwaka huu, na mwezi wa sita huko basi tutakuwa tunajazia ili tuweze kufikia asilimia 100 plus. Lakini ikienda kwenye halmashauri zetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka huu wa 22/23 halmashauri za mkoa wa Simiyu ziliainishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 16.2 kutoka katika vyanzo mbalimbali. Hadi kufikia Februari mwaka huu halmashauri zimeweza kukusanya shilingi bilioni 10.6 sawa na asilimia 65. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuhakikishie mpaka mwezi wa tano sisi mkoa wa Simiyu tutakuwa tumefikia asilimia 100, na mpaka mwezi wa sita huko tunataka 100 plus. Lengo letu na kipaumbele chetu kikubwa ni kukusanya. Tukikusanya tunaweza kuenda kuwahudumia wananchi wengi, na makusanyo haya yameweza kutusaidia. Hata jana umezindua ile shule ya Njaro, ni miongoni mwa makusanyo ambayo tunayafanya kutokana na mapato yetu ya ndani. Naomba nichukue nafasi kuwashukuru na kuwapongeza watumishi wote wa halmashauri kwa kazi nzuri mnazofanya. Hongereni sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.